Katika Jamvi la Sema kama ilivyo kawaida siku ya Jumatano, ambapo tunaangazia maswala ya viongozi wa kike na hususan wale ambao wamejitosa kwenye siasa, na hii leo tutakuwa na wanawake ambao wamejitosa kwenye kinyang'anyiro cha wadhifa wa ugavana. Tuko naye Bi Sarah Serem kutoka kaunti ya Uasin Gishu, anataka kumrithi gavana Jackson Mandago. Tuko naye Fatuma Achani ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Kwale, yeye pia ana azma ya kumrithi gavana wa sasa Salim Mvurya. Pia tuko naye gavana ama mwaniaji ugavana katika kaunti ya Kajiado Bi Peris Tobiko anataka kuwa gavana kaunti hiyo. Pia tuko naye gavana wa Nairobi wa sasa ambaye ni Bi Ann Kananu. Wote watakuwa wanatueleza kwa nini wanataka kuchukua wadhifa huu na je, nafasi za wanawake uongozini haswa katika wadhifa huo kama zitaongezeka katika uchaguzi mkuu ujao mnamo Agosti tarehe 9. Hebu sasa tuanze katika kaunti ya Uasin Gishu na Bi Sarah Serem ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya kukadiria mishahara SRC, na baada ya hapo akawa balozi wa Kenya huko Uchina. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo Bi Serem. Hebu kwanza tueleze ilikuwaje umetoka kutoka kuwa mtumishi wa umma sasa unaingia kwenye siasa. Nini kilichochea azma hiyo?
Asante sana Mashirima na waongozi wote wa Citizen pamoja na Wakenya wetu, na zaidi hao wangu wa Uasin Gishu County. Hamjambo. Mimi nimekuwa kazini katika serikali ya Kenya kwa muda mrefu, sio muda kidogo, na nimepitia experience yenyewe ambaye imenitayarisha kwa vyeo ambazo nimeweza kuzifanya nikiwa chair ya SRC kwa miaka 6 iliyo yenye nilifanya nikihudumia wafanyikazi wa serikali ili kuwapangia maneno ya mshahara. Alafu pia nikaenda kuwa balozi wa Kenya kule China. Na hii yote imenitayarisha kwani kwamba nimetumikia serikali ya Kenya, nimetumikia wa Kenya nikiwa katika cheo ya national government. Na nikaonelea vizuri kwamba hiyo experience yote yenye nimepata, exposure ambaye nimepata, network na marafiki ambao tumeungana naye tukifanya kazi ya serikali, kana kwamba sasa ni wakati wa kurudi nyumbani kuwafanyia watu wangu kazi. Kwani nitaendelea, nitaenda mbali, nitarudi, lakini mwishowe nitarudi nyumbani. Na nikaona kwamba experience yote ambaye nimepata, uongozi ambaye nimesimama, kwa wakati ambaye nimefanya, kwa hizo sehemu yote ambaye nimechangia, ni serikali ni kiasi kana kwamba itakuja kusaidia Uasin Gishu kwa kutumia hiyo experience na exposure. Na ninataka kukuambia Mashirima kwamba uongozi katika county haihitaji siasa.
Hamna shuka. Because there's a reason why you use this nini. Hakuna shuka.
Siasa tu ni ile process ya kufikia kwa hiyo kiti. Kiti yenyewe ni ya management seat.
Labda atumie scarf. Because this red won't bring it.
Hii ni uongozi ambaye inataka uongozi wa msimamo bora. Na hiyo nilionelea kwamba nitaipoteza hiyo experience yangu kama haitarudi nyumbani, ndipo niweze kutekeleza mahitaji ya wananchi wa Kenya, wananchi wa Uasin Gishu, kwa kutumia experience ambaye nimekuwa naye kwa wakati wote nikifanya kazi kwa serikali. Ninataka ku make clear kwamba uongozi wa county sio politics. Utapitia tu hii changamoto ya campaigns, lakini kuketi kiti inahitaji manager, inahitaji uongozi, inahitaji experience, inahitaji network, na hizo zote ni vitu ambazo mimi mwenyewe nimejenga na ninajua itakuwa ni muhimu sana kufanya hiyo kazi ya county. Ukionelea kwa makaunti zote ambao tumekuwa na wa governors, utaona kwamba wenye walikuwa na experience, the professionals wenye walifanya kazi kwa sehemu zingine za serikali ama nje za serikali, ndipo wenye wamefanya vizuri tena zaidi. Kwani politics ni kidogo, inachangia kidogo sana kwa sehemu ya kazi ya ugavana. Hiyo ndio imenifanyia changamoto nije ndipo niweze kufanyia kazi watu wangu wa Uasin Gishu.
Naam, asante sana Bi Sarah Serem.
Sijui kama mnanisikia vizuri.
Na kupata vizuri, labda unaweza kutueleza kwa kifupi umekuwa ukikampeni kivipi?
Mimi mwenyewe nimefikia wananchi. Tunajua kwamba kura zinatoka kwa watu, na nimetembea kokote kwa sub-county zote za Uasin Gishu. Nimeenda Moiben, nikaenda Ainabkoi, nimeenda Kesses, nikaenda Soi, nikaenda Kapseret, mahali mimi mwenyewe ninatoka. Nimeenda Ainabkoi, nimefikia wamama, nimefikia vijana, nimefikia wazee, nimesikiza maono yao yote na malilio yao yenye inatakikana kutengenezwa nikiketi katika kiti cha ugavana. So nitakwambia kwamba imekuwa ni safari yenyewe, ni safari ya changamoto sana, lakini imenipatia nafasi kusikiza na kujua watu wangu wa Uasin Gishu. So hii ni safari ambaye ingawaje ilikuwa ni vigumu, na pia nilikuwa na wakati ambaye nafasi yenye haikuwa kama wale wengine, lakini kwenyewe nimefikia kila mmoja mpaka hata hadi jana usiku nimekuwa nikitembelea kuongea na watu, kuwajulisha sera ambazo nitakuja kuwafanyia na uongozi bora ambaye inatakikana katika kazi ya ugavana. So nitakwambia hakuna kona ambaye sijafika katika Uasin Gishu kwa wakati huu mwezi 2 ambaye nilishuka kufikia kuanza kampeni zangu, na ninataka kukujulisha kwamba imekuwa ni bora sana, kwani nimefurahia kuwapata wamama, nimefurahia kuona vijana ambao wanaishi ni wenyeji ama wakaaji wa hapa Uasin Gishu.
Kuna changamoto kadha wa kadha ambazo
Hata na hiyo pia,
naam, sijui kama unanipata Bi Serem.
yes.
Umesema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo umekuwa ukipitia na hususan wakati huu ambapo nadhani unajizatiti zaidi kuwavutia wapiga kura haswa wanachama wa UDA ili waweze kujitokeza kwa wingi na kukupatia tiketi hiyo. Hizi changamoto zimekuwa kama gani?
Changamoto nyingi ambaye mimi mwenyewe nimeziona nikiwa katikati ya wananchi ni kwamba poverty level, umaskini iko juu sana, kwani unapata wengi wanangojea ni kama kwamba wakati huu wa kampeni wakati ambapo wanaweza kupata chakula, wanaweza kupata fedha hata ya kusaidiana, fedha hata ya hospitali. Na changamoto ingine ni ya kupata ni kwamba vijana wetu wako pale mashinani, wengi wenye wamesoma na wako idle, hawana chochote ambao wanafanya. Na ukiwa na watu kama hao unapata wameingia katika ulevini, na sasa hiyo hawa ni watu wenye wasipoangaliwa watakuwa wenyewe ni watu wenye wataleta insecurity katika county. So na pia kuna culture ambaye inaonekana ni imekuwa ikiendelea katika Uasin Gishu County, kana kwamba wanaona kwamba kama wewe umesimama kama candidate wa kiti fulani, basi resources, fedha inatoka, inatakiwa kulipwa kila mmoja mahali unaenda. Na hiyo ndio ilikuwa ni changamoto yenye ni kubwa sana, kwani wanaona kwamba vile umesimama una suluhisho za kila jambo ambaye inawakamba. So ni kitu kingine niliona kwa sababu ya umaskini yenye inaendelea kule nyumbani. Wengi wanakungojea wakifikiria sasa solution imefika siku ya leo. Hawaoni kwamba uongozi ambaye inatakikana ni ya kesho. Hawaoni kwamba ni sera yenye unataka kuwapatia yenye itawasaidia kuinua uchumi yao. So hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini hata hivyo ilinipatia nafasi kuelewa watu wangu na kujua kwamba kuna need, kuna haja sana ya uongozi bora ambaye itaweza kuinua maisha ya hawa watu wangu. Na ndio ilinipatia, kwani niliwajulisha kwamba ajenda yangu ni ajenda yao. Si kuketi chini kutengeneza manifesto mpaka nikaenda round kusikiza hao watu, kwani kwamba niliwaambia ajenda ni yao, na nikatengeneza manifesto baada ya kusunguka kusikia mahitaji ya kila mmoja wao. So hii ni kitu ambaye imenifungua macho. Kazi ambaye nimeingia si kama ile kazi yeyote ingine ambaye nimefanya.
Kwani hii ni kazi ambayo unaingia katika watu na unataka kusikia malilio zao na unataka kuisikia challenges ama changamoto yenye wanapitia. So hii ilinibadilisha mawazo kabisa, na ndipo imenifanya hata niwe tayari zaidi kuwafanyia kazi, kuwatumikia.
Bila shaka, asante sana Bi Sarah Serem. Nataka tu uendelee kuwa nasi ili tuweze kumjumuisha mgeni mwingine wetu wa hii leo kwenye Jamvi la Sema ambaye ni gavana wa Nairobi Bi Ann Kananu anaungana nasi hivi sasa. Bi Kananu, hujambo?
Jambo, nashukuru.
Asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante.
Ni furaha kubwa bila shaka kuwa hapa nasi ili kuweza kutueleza ni kwa nini umejitosa kwenye kinyang'anyiro hichi. Mara kwa mara umesema kwamba wewe ndio mtoto wa kwanza, wewe ndio kifungua mimba wa Handshake. Lakini nikisoma soma kwenye mtandao naona kwamba ulikuwa umesomea masuala ya uhalifu na usalama. Je, ilikuwaje umetoka katika taaluma hiyo sasa uko kwenye siasa?
Niseme hivi Mashirima, watoto wetu wengi wamefanya IT, wengine sisi tumefanya kazi ya usalama, lakini tunajipata mahali ambapo tumetumwa na wananchi tufanye kazi. Ikifika hapo sasa, ndo maana tunatoka mahali ama kwa taaluma ile tumefanyia, tunafanya kitu tofauti. Na mimi kama criminologist imenipatia nguvu mingi sana ya kufanya kazi Nairobi, kwa sababu ukiangalia Nairobi kwa sasa kuna usalama na utulivu, na hicho ndo nasema ndo kitu cha maana Nairobi. Watu wanafanya kazi na kazi inatendeka.
Naam.
Yes.
Na wakati ambapo ukifanya taaluma hii ya criminology, ulikuwa umewahi kudhania kwamba utaingia kwenye siasa?
Sikudhani, lakini kwa kuzaliwa kwangu na kwa kazi yangu mimi ni mtu wa bidii sana. Sikujua siku moja nitakuwa gavana wa Nairobi, lakini nikajua kwa sababu mimi tangu kuzaliwa, tangu kusoma, nimekuwa mtu wa bidii sana, na ndiposa nasema niko hapa kama gavana wa Nairobi. Sikusoma criminology nikijua ama forensic science nikijua nitakuwa gavana wa Nairobi. But niseme kiti cha gavana wa Nairobi si lazima ukuwe umefanya political science or any other degree. It is you as a person and as a leader. Unajipata uko pale kufanyia wananchi ama wakazi wa Nairobi kazi. Yes.
Na ilikuwaje wakati huu ambapo uliteuliwa kama naibu gavana mara ya kwanza, kisha tukaona kulikuwa na msukosuko? Hebu tueleze ilikuwaje hadi wakati ambapo ulijipata wewe ndio kifungua mimba wa Handshake?
Niseme hivi, kabla nikuwe deputy governor ama kabla nikuwe nominated, na nimshukuru sana Governor Mike Sonko kwa sababu aliona kazi yangu akaitambua na aka appreciate, ndo maana akaninominate kama deputy governor. And before that nilikuwa in charge wa disaster management and coordination katika Nairobi County. Nilifanya kazi kwa bidii, nikafanya kazi vizuri na MCAs wangu, na ndiposa akaona na aka appreciate ile kazi, akasema wacha ni nominate. Na ile kuninominate kukakuwa na mambo mingi, mtu akaenda kotini kusimamisha mimi kuwa deputy governor. Lakini pia niseme yote, pia kuna kitu tunaitanga the law of natural justice. Mungu pale akanionekania na nikapigana kotini na nikaweza kuwa mahali nipo leo.
Naam.
Yes.
Lakini wakati huo pia hususan wakati ambapo ulikuwa unapaswa kuapishwa kuwa sasa gavana wa Nairobi, ukahudumu kiasi kama kaimu gavana, na ilikuwa inakisiwa kwamba gavana ambaye alibanduliwa Mike Sonko pia hakuwa amefurahia sana kwamba hatua hizi zilikuwa zinaendelea. Je, wakati huo ulikuwa unahisi vipi?
Niseme hivi Mashirima, hilo ni swali mzuri sana, na pia niweze kueleza watu wa Nairobi, sheria lazima ifuatiliwe vile inatakikana. Saa zile Mike Sonko alininominate as a deputy governor, jina langu lilipelekwa pale assembly na the then speaker Beatrice Elachi. Elachi akapokea lile jina, akacommunicate kwa County Assembly ya Nairobi, na after communicating to the County Assembly of Nairobi, jina langu likapelekwa kwa appointment committee. It could only be fair for my name to go through the vetting process, iende ile mkondo inatakikana imalizike.
Lakini ikakuja ikakatishwa katikati na mtu ambaye alienda kotini. Na nishukuru sana koti zetu za Kenya kwa sababu walinipatia haki yangu kama mwanamke and as a leader. Because I was nominated and duly nominated. The process was clear and very straight. Kwa hivyo koti ilionelea huyu ndio Mike Sonko aliona anafaa kuwa deputy governor. Na lazima ningepata haki yangu. I was duly vetted na nikapitishwa na County Assembly ya Nairobi. Yeah.
Bila shaka. Naona pia tunaungana naye naibu gavana kutoka kaunti ya Kwale ambaye pia anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale. Kabla ya kuendelea na Bi Sarah Serem kutoka kaunti ya Uasin Gishu pamoja na gavana Ann Kananu ambaye wa Nairobi ambaye anaungana nasi kutoka hapa studioni. Hujambo Mheshimiwa Achani, asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Umekuwa naibu gavana katika kaunti ya Kwale katika hatamu yote ya uongozi ya gavana Salim Mvurya. Kwa nini sasa unataka kuwa gavana?
Naam, shukran sana, nashukuru sijambo. Mimi ni naibu gavana Fatuma Achani, jimbo la Kwale. Nimehudumu kama naibu gavana kwa vipindi viwili tukiwa pamoja na Mheshimiwa Gavana Mvurya. Tumeanza miradi kwa pamoja na kuna miradi mingi ambayo tumefanya vizuri na kuna miradi mingi ambayo bado tunaendelezesha, na ndiyo sababu yale ambayo tumeanzisha mengine hayajamalizika. Mimi kama naibu gavana ambaye nimekuwa katika kiti hiki, ninataka nafasi hii tuweze kumalizisha na yale mengine ambayo tujaanzisha pia niweze kuyaanzisha.
Naam, bila shaka. Kuna swala lingine ambalo linaibuka kuhusiana na huduma yako katika miaka 10. Umekuwa mstari wa mbele katika kumsaidia gavana wa sasa Salim Mvurya ili kutekeleza ile miradi. Ni kipi ambacho sasa unahisi ukiwa wewe gavana utakifanya vizuri zaidi ya gavana Salim Mvurya?
Kwanza tu niseme kazi ambayo tumefanya tukiwa na Gavana Mvurya ni kazi nzuri ambayo tumetoa Kwale ikiwa chini kuipeleka juu. Ni kama vile kumtoa mgonjwa ICU na kumleta ward ya kawaida, lakini hatakuwa hajapona. Na ndio sababu nataka tu niseme Gavana Mvurya amefanya kazi nzuri tukiwa pamoja. Ni kuendelea tu kuboresha ile kazi ambayo tumeifanya. Kwa mfano, sasa hivi tumefundisha mtoto wa Kwale na elimu ni sasa, ambayo kwa sasa hivi kuna watoto zaidi ya 4,000 wako shule za kitaifa, tunawalipia fee yote. Ni mradi ambao watoto hawajamaliza shule, wengine wanaendelea. Ni mradi ambao nitauendelezesha nikiendelea na serikali hii. Kuna watoto wako universities ambao tunawalipia full sponsorship ambao pia tutawaendelezeshea. Kuna shule za chekechea ambazo tumezijenga sasa hivi zimefika zaidi ya 560, lakini bado kuna areas ambazo hazijapata na bado zinahitaji, ambazo mimi nikiwa gavana bado nitaendelezesha kupata. Tumejenga chuo cha walimu ndani ya kaunti ya Kwale, Kwale Teachers Training College, ambayo iko awamu ya pili. Kuna walimu wameanza hapo, lakini bado chuo hakijakamilika. Mimi nikiingia nitaendelezesha masuala yale. Tumejenga mahali pa kutengeneza fruits processing plant, ambayo nikiwa gavana nitaweza kuendelezesha mradi ule ambao haujaanza kazi bado kwa awamu ya pili ya mjengo, na miradi mingi zaidi ambayo tunaendelezesha ambayo tumeanzisha pamoja na Gavana Mvurya, na pia kuinua hali za kina mama katika jamii yetu ya Kwale.
Naam, na kuna suala la kuwa unasimama katika eneo ambalo kuna suala la dini pamoja na zile tamaduni za eneo hilo kuhusiana na uongozi wa mwanamke. Je, umekumbana na changamoto kama hizo na umeweza kuendeleza kampeni zako kwa njia gani?
Na shukrani sana, ni swala ambalo kweli linajitokeza, lakini mimi siwanii kiti kwa sasa hivi. Tayari mimi ni naibu gavana na bado mimi ni Muislamu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Mimi tayari ni kiongozi, na pia katika Kenya tunaongozwa na sheria ya Kenya, hatuongozwi na sheria ya dini. Na vile vile pia dini haikatazi mwanamke kuongoza. Kitu kinamtaka mwanamke ni ajiheshimu, aende katika maadili ambayo yako katika dini. Mimi leo hii niko hapa kama naibu gavana. Nimeenda mihadhara mingi ya Kiislamu ambayo wameniita kama mgeni.
Kumaanisha mama anaongoza, na ndio sababu wanaita katika hafla, wanaita kuendesha harambee za misikiti na madrasas. Wale wanatumia kigezo hicho ni wale ambao hawana sera, wanajaribu kumrudisha mama chini, lakini ukweli ni kuwa tunasomesha mtoto wa kike ili aweze kuwa kiongozi kwa jamii.
Naam, na bila shaka kuna wanaume wengi ambao unapambana nao ambao labda wamekuwa wakitumia kigezo hicho ili kujaribu kuwageuza fikra wale wapiga kura. Je, wapiga kura wanasemaje wakati ambapo swala kama hili linapoibuka?
Na shukran sana. Ni kweli kuna wenzangu ambao wanatumia, in fact wametamfuta mashekh ambao wanatumia misikiti kwenda kueneza siasa hiyo ya kuwa mwanamke haongozi. Lakini la msingi ni kuwa wananchi wa Kwale wanatujua sote ambao tunasimama. Huyu mwanamke ambaye anasimama, Fatuma Achani, amekuwa karibu na wananchi zaidi kuliko ya wale wanaume ambao wanataka kiti. Kwa hivyo Mama Achani maneno yake yanajulikana, vitendo vyake vinajulikana, msaada wake kwa jamii unajulikana kuliko wale wanaume ambao wanajipigia debe kupitia mswala huo wa dini.
Naam, na hapa studioni kuna lile swali ambalo bila shaka huwa tunaliuliza kwa wananchi waweze kushiriki kwenye mdahalo huu wa Jamvi la Sema, na leo tunauliza, je, unadhani kuna nafasi bora kwenye uchaguzi wa mwaka huu kupata magavana zaidi wa kike? Je, unadhani kuna nafasi bora kwenye uchaguzi wa mwaka huu kupata magavana zaidi wa kike? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema 2022. Tunazidi tu kuzungumza na wageni wetu wa hii leo, mmoja wapo akiwa hapa studioni nami, gavana wa Nairobi Bi Ann Kananu, kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mwaniaji wa kiti hicho cha ugavana Bi Sarah Serem ambaye alihudumu kama mwenyekiti wa tume ya kukadiria mishahara, pia kutoka kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani ambaye ni naibu gavana na sasa anataka kuwa gavana. Kama una swali kwao basi wasiliana nasi kupitia nambari hiyo ya arafa 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema 2022. Nadhani tupumzike kidogo kisha tutarejea hivi punde.